Am disappointed. I am. I am disappointed because of Raila Amolo Odinga did not win.
Ndugu yangu Mkenya mzalendo, jinsi siku inavyokucha na masaa jinsi inavyoyeyuka, Rais William Samoei Arap Ruto anazidi kupoteza umaarufu, anazidi kulia kila kuchao. Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kukereka namna masiku inavyokwenda. Mheshimiwa Rais amejipata mahali pabaya bila kujifahamisha kwamba ni mambo yapi atakuja kazungumuza, kwa sababu mambo yake amegonga mwamba. Ndugu yangu, Rais William Ruto hako na safari ndefu kama safari ya kobe, kwa sababu upesi haraka msee kobe haana, kwa sababu haana uwezo ya mwendo wa kazi ya haraka. William Ruto amejikuta pabaya baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuanguka. Mheshimiwa Rais William Ruto anadai ya kwamba amekuwa na siku mrefu sana kuhusu uchaguzi wa African Union ama bara ya Afrika kama mwenyekiti ya Jumuiya ya Afrika. Ndugu yangu Mkenya, Dr. William Samoei Arap Ruto ako na safari ndefu kama ya mamba, ya kwamba ukiondoa mamba katika kwenye maji ni ngumu sana kuona hiyo mamba akienda katika kwenye mwendo ya kasi sana, kwa sababu hajazoea kukimbia katika kwenye mchanga sakavu ama mchanga kavu. William Ruto hako na safari ndefu kurudi kwenye ofisi mwaka wa 2027. Na nataka nikujulishe safari ya William Ruto jinsi atakuwa ndefu zaidi. Kwa sababu gani? William Ruto alikuwa na idai ya kwamba Raila Odinga akichaguliwa atakuwa na njia mwafaka ya kudanganya wafuasi ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu wafuasi ya William Ruto ambao walikuwa milimani wote wamemtoroka, wamemweka pembeni kwa sababu hawana faida kwao. Ndugu yangu, Raila ameshindwa kuchaguliwa kama mwenyekiti wa Afrika. Swali ambalo tunabaki nalo, jinsi Mheshimiwa Ruto anasema kwamba I'm very disappointed. I'm disappointed kwa sababu hesabu ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto haingii, haipigi hesabu. Sijui ni mbinu ipi Ruto atakayetumia kudanganya wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga mwaka 2027. Kulingana umri, hatuwezi ondoa kwa Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu umri imesonga, ukweli baya, ukweli ni wazi. Sijui ni mbinu ipi Mheshimiwa William Ruto atakayetumia kupata kura ili achaguliwe mwaka 2027. Ninarudia, na nilisema kabla Raila Odinga kufika kwenye kinyang'anyiro ya mwenyekiti wa barani Afrika, na nilisema ya kwamba tutasafirisha William Ruto nyumbani without fear or contradiction, kwa sababu tulijua kwamba hesabu ya Mheshimiwa Ruto haitafanya, kwa sababu Mheshimiwa Rais hatanguka na rafiki yake ambaye ni Mheshimiwa Raila Odinga. Nilijua ya kwamba ni ngumu sana kuchaguliwa Raila Odinga Afrika, kwa sababu wale jamii ya Waislamu wako wengi zaidi inchi 33, na hakika ilidhihirika wazi siku ya uchaguzi. Pili, jamii ambao wakati kwenye muungano ya SADC ambayo inaongozwa na the giant ambaye ni Ramaphosa South Africa, awangempigia Mheshimiwa Odinga kura.
South Africa ni ngumu sana kuchagua Raila kwa sababu wanapingana mambo ya biashara East Africa. Ndugu zangu, kwa nini Yoweri Kaguta Museveni hakuonekana? Hapo ndipo Mheshimiwa Ruto anasema kwamba I'm very disappointed kwa sababu marafiki zangu ambao nimewatumia pesa hawajakuja kama Yoweri Kaguta Museveni. Ruto kwisha, Ruto luwere, Ruto bye bye until further notice. Anza kujiandaa Mheshimiwa Rais kuenda kupumzika, kwa sababu hakuna mtu atakuspare, hakuna Mkenya ambaye atakuspare. Hata Mheshimiwa Raila Odinga kuja kuunge mkono, my friend, munaenda nyumbani kutulia, kwa sababu enough is enough. We need our peace and we need our country back to the right hand. Langu jina ni Mjukuu. Karibuni ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndio kuna uhondo wa kisiasa, siasa ambayo imeenda shule, siasa ambayo imebainika. Hapa tunasema maoni ya mwananchi jinsi ilivyo. Kama ni mara ya kwanza nakuomba, nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share. Usisahau kuturn notification bell on. Tuko hapa tunachanganua siasa. Niko na mpango kabambe ya kuleta wanasiasa mbalimbali, wadogo, vijana, ambao tunapiga naye gumzo kuhusu mambo ya uongozi na ushindi ya Mohamud Ali